Kamanda wa polisi huko Matungu Benard Muli amesema kuwa walinzi wawili wa usiku ambao ni Jerald Ojwang mwenye umri wa miaka 39 na mwenzake kwa jina Mike walikuwa wakijaribu kuwazuia wavamizi hao kuiba ng'ombe kutoka katika shamba moja lililo karibu wakati walipokumbana na mauti yao. Wawili hao waliuawa kikatili, hali iliyowaacha wakazi wa eneo hilo na hofu nyingi. Muli alisema kuwa polisi wameanzisha msako dhidi ya wavamizi hao ambao hawajulikani waliko.
Tunaamini ya kwamba labda watchmen walijaribu kuintervene au kuinterject wale walikuwa wanapitisha ng'ombe.
Walipokuwa wanapita hapa sokoni wakawazuia. So nafikiria kwamba huenda hawa watu wenye walizuiliwa kuiba ng'ombe ndio wamepanga njama.
Katika kisa kingine katika mji huo, mwanamume mmoja aliyepatikana akijaribu kuvunja duka moja katika kituo cha kibiashara cha Matungu aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Washukiwa wengine wawili waliokuwa na mshukiwa huyo walifanikiwa kutoroka. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa kaunti huko Matungu alisema kuwa polisi waliokuwa wakishika doria walifika mahala hapo pindi tu mwenye duka hilo alipoitisha usaidizi. Washukiwa hao ambao walikuwa wamechimba shimo kwenye ukuta wa duka hilo waliviziwa walipokuwa wakijaribu kuingia katika duka hilo.
Maafisa wetu ambao walikuwa kwa patrol walipata hiyo distress, na wakati walipata distress wakakimbia kuja kuanza the distress, wakakuta kweli kuna boma, nyumba ilikuwa inabomolewa na watu ambao walikuwa wanaonekana kama watatu. They were challenged but instead of giving walijaribu kukabiliana na askari, lakini wakati waligundua ni askari wakatoroka.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Samia katika kaunti ya Busia wana wasiwasi kufuatia kupigwa risasi kwa watu wawili na majambazi ambao walikuwa wamevalia sare za polisi. Wawili hao wanauguza majeraha katika hospitali ya Busia County Referral.
Tunataka watu wote, viongozi wote na watu wote wa jamii waweze kupeana ripoti kwa polisi, kwa wale maofisa ambao wanahusika, ili pia waweze kutusaidia katika kuweza kupata wale watu ambao wanahusika na vitendo hivi. We call upon the government agencies to come in and do the thorough investigation, if possible, to bring this culprit to the book so that the full hand of the law can take effect.
Wakati huo huo, polisi katika eneo bunge la Shinyalu wamepata bunduki aina ya revolver kutoka kwa washukiwa wa ujambazi ambao walifanikiwa kutoroka. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti hiyo Mosat Moseti, bunduki hiyo ilipatikana kutoka kwa washukiwa waliokuwa wakiwaibia wakaazi katika daraja la Isiku katika mpaka wa maeneo bunge ya Shinyalu na Lurambi.
Wakapatana na wanaume watatu. Baada ya kupatana nao, hao watu wakaanza kutoroka. Walipowafuatilia ndio wakapatana na this pistol. Walipopatana nayo, hao watu walitoroka. Wananchi wetu hapa tunawaarifu kama kunayo ripoti yoyote ambao mmepata, kuna mhalifu mahali fulani ama vijana mahali fulani ambao mienendo yao sio mzuri, mnastahili kutupasha habari vile nyumba kumi wetu wanafanya. Mkishatupasha hii habari, sisi hatuwezi sema, tunaitreat kama confidential information. Hatuwezi sema ni nani alitupasha, halafu tuweze kuchunguza hao vijana ndio tuweze kulinda usalama wetu hapa vizuri.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.